Wiki hii katika Maisha na Afya, wasiwasi unaendelea kuongezeka barani Afrika kwa watu wenye matatizo ya HIV na TB pale wanapokumbwa na corona. Nini kinatokea? Hofu inatanda kwa maafisa wa afya na wakimbizi waliopo katika makambi barani Afrika. Tutaangalia eneo lenye mizozo la Sahel. Na Melinda Gates atatueleza nini taasisi yake inafanya kusaidia Afrika katika janga la corona. Ni matumaini yangu hujambo popote pale unaponiangalia. Naitwa Mkamiti Kibayasi, unaangalia Maisha na Afya. Tunaanzia nchini Afrika Kusini, taifa ambalo linaongoza kwa kesi nyingi za COVID-19 barani Afrika, na pia ni taifa ambalo lina watu wengi wenye maambukizi ya HIV. Na katika wakati huu ambapo dunia inataabika na COVID-19, taasisi moja ya masuala ya afya inawahamasisha wakazi nchini humo kupima afya zao ili kujua kama wana HIV au kifua kikuu na kuwasaidia pale ambapo wanakumbwa na virusi vya corona. Kenneth Bwire anatusomea ripoti hii.
Afrika Kusini, ambayo ni mojawapo ya nchi yenye idadi kubwa ya watu wanaoishi na virusi vya HIV kote duniani, inasonga mbele kulilinda kundi hili la watu wenye udhaifu wa kinga ya mwili wasiambukizwe virusi vya corona. Afrika Kusini, mahala ambako kesi ya kwanza ya COVID-19 iligunduliwa mwezi Machi, madaktari wanajitahidi kuandaa vifaa vya upimaji na matibabu kwa ajili ya takriban watu milioni 7.5 ambao wanadhaniwa kuwa wana HIV. Kiasi cha theluthi mbili pekee ya kundi hili lenye HIV wanapatiwa tiba ya dawa za ARV ili kupunguza makali ya HIV, kwa mujibu wa wataalamu wa afya. Idadi ya watu waliosalia huenda wakafahamu hali ya afya zao au wanajua lakini wanakataa kutumia dawa. Wakati ugonjwa wa virusi vya corona vinasambaa kote nchini Afrika Kusini, wanasayansi bado hawajafahamu kuhusu hatari zipi zinaweza kuwakabili watu wanaoishi na HIV. Dr. Jean Bassett, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha afya cha Wikopen, anaelezea.
We are sending out bulk SMSs.
Tunatuma ujumbe mwingi wa maandishi kuwashauri watu muhimu kwa wao kuendelea na matibabu kama wanafahamu kuwa wameathirika, na pia kuwaeleza kuwa kituo cha afya kipo wazi, tunapima HIV kila siku. Hivyo tunawafahamisha, tafadhali njoo upime, kwa sababu kama umeathirika unapatiwa dawa za kukusaidia kupunguza kasi ya maambukizi ili kuongeza nguvu za mfumo wa kinga yako ya mwili kuwa thabiti kukabiliana na COVID-19.
Dr. Heli France, ambaye ni mtaalamu wa watoto katika kituo cha afya cha Wikopen, anasema.
The patients who are on treatment, who know their status, who
Wagonjwa ambao wanapatiwa matibabu wanafahamu hali za afya zao, wanaendelea vizuri kwa sababu ya matibabu wanayopata yanasaidia kujenga mfumo wao wa kinga. Tuna matumaini kwamba watakuwa na uwezo wa kukabiliana vyema na COVID-19 kuliko mtu ambaye hafahamu hali yake ya afya. Wale ambao tuna wasiwasi nao kuhusu ugonjwa huu watakuwa ni wale ambao hawajapima afya zao. Wagonjwa ambao wameathirika na HIV watakuwa katika hali mbaya kama watapata COVID-19.
Kwenye kituo cha afya cha Wikopen kilichopo kaskazini mwa Johannesburg, madaktari wana ujumbe mmoja tu kwa wagonjwa wenye HIV, huku kukiwa na mlipuko wa virusi vya corona. Wanawaeleza waende wakapime HIV na waanze dawa za kutuliza kasi ya maambukizi ya virusi hivyo, yani ARVs. Mgonjwa ambaye amejitambulisha kwa jina moja la Nolusindiso aliamua kurejea tena kwenye tiba ya ARVs kwa sababu ya mlipuko wa virusi vya corona.
Ninavyogopa sana virusi vya corona kwa sababu virusi hivi vinaua, na hususan kwa sababu mimi ni mwathirika wa HIV. Naogopa kwa sababu iwapo nitapata maambukizi yote mawili kwa wakati mmoja, nitakufa. Na wakati huo huo, wataalamu wa afya wanaelezea uwezekano wa chanzo kingine kuwa dhaifu kwenye ugonjwa wa virusi vya corona na kifua kikuu au TB.
Takriban raia 30,000 wa Afrika Kusini kila mwaka wanapata ugonjwa unaoathiri mapafu na kusababisha kifo, yani TB. Nusu ya wagonjwa wa TB pia wanahofiwa kuwa na maambukizi ya HIV Na kiasi cha robo tatu hawajapimwa na hawapo katika matibabu kulingana na programu ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya HIV na Ukimwi, UNAIDS. Naidoo anaeleza kuwa TB na COVID-19 zina dalili zinazofanana kama vile homa, uchovu na kukohoa. Wakati ukanda wa kusini unaingia kipindi cha majira ya baridi kali, Naidoo alisema miezi kadhaa inayokuja ya msimu wa baridi itasababisha kuibuka kwa kesi za TB.
Mwanzilishi wa Microsoft Bill Gates akishirikiana na mkewe Melinda Gates wiki iliyopita walitoa msaada wa dola milioni 150 katika kupambana na janga la COVID-19 ulimwenguni. Mwandishi wa VOA Linord Hamadou amezungumza na Melinda Gates na kutaka kujua taasisi hiyo inasaidia vipi janga la COVID-19 barani Afrika.
So one of the things our foundation has been doing actually for the last couple of years is working to make sure that the African CDC is very strong so that there can be an African response.
Kwa hiyo taasisi yetu, kitu ambacho kimoja imekuwa inakifanya kwa miaka miwili iliyopita ni kuhakikisha kuwa Africa CDC iko imara sana na inaweza kukabiliana na magonjwa.
So we continue to work with the African CDC. We are doing disease modeling very proactively to show as we get more and more data about how this disease spreads and who it affects the most in terms of vulnerable populations.
Tunafanya kazi na Africa CDC kufanya utafiti kuhusu ugonjwa huu na unawaathiri watu gani zaidi. Tunawapa watu habari na baada ya hapo tutafanya kazi na nchi nyingine ili kuwaonyesha ni namna gani wanatakiwa kufanya kujiandaa na tatizo hili.
We're putting that disease modeling information out there. And so we're trying then to take that to various countries like Southeast
Chumvi nyingi mwilini inaweza kuongeza mapigo ya juu ya damu ambayo ni hatari mojawapo inayopelekea kupata ugonjwa wa moyo au kiharusi. Watu wengi duniani wanakula chumvi nyingi. Kwa wastani tunakula mara mbili ya kidhibiti kilichowekwa na WHO cha gramu 5 kwa siku, ambacho ni sawa na kijiko kimoja cha chai. Hata kama hatuongezi chumvi ya ziada kwenye vyakula vyetu, tunatakiwa kufahamu kwamba chumvi ipo katika vyakula ambavyo tayari vimeshaandaliwa kutoka viwandani. Kwa mfano, vyakula vyote vya makopo mara nyingi vinakuwa na chumvi ya ziada. Wakati unapopika au kuandaa chakula, tumia chumvi kwa kunyunyiza na punguza kutumia viungo vyenye chumvi. Epuka vitafunwa ambavyo vina chumvi nyingi na jaribu kuchagua vitafunwa ambavyo umeviandaa mwenyewe nyumbani kuliko vile vya viwandani. Wakati unapotumia mboga mboga za makopo au zilizokaushwa, karanga na matunda, basi chagua aina mbalimbali ambazo hazina chumvi na sukari ya ziada.
Eneo la Sahel barani Afrika ni miongoni mwa eneo ambalo linakumbwa na mizozo ya kisiasa siku hadi siku. Wakazi wengi wamekimbia majumba yao na wanaishi katika kambi za wakimbizi, na hofu imetanda sasa wakati huu wa COVID-19. Maisha na Afya imeenda moja kwa moja mpaka kambi ya Senu iliyopo nje kidogo ya mji wa Bamako huko Mali, ambapo baadhi ya wakimbizi wana hofu. Je, kambi hiyo ikikumbwa na COVID-19 nini kitatokea? Khadija Riami anakusomea ripoti hiyo.
Hamdun Bukari Beri anaishi katika kambi ya watu wasiokuwa na makazi nje ya mji mkuu wa Mali, Bamako. Beri, babu mwenye ndevu nyeupe, alikimbia katikati ya Mali na familia yake ya watu 23 na kwenda kuishi kwenye kambi nje ya mji mkuu.
Tuna wasiwasi wa kukumbwa na maambukizi kiasi kwamba hatupati usingizi usiku wala mchana. Naishi hapa na familia yangu nzima. Kama mmoja wetu atakumbwa na ugonjwa itakuwa balaa. Bahati mbaya tuko hapa kwa sababu hatuna jinsi. Tunaweza kukaa hapa kufikiria mambo mabaya, kwamba mmoja wetu anaweza kupata maambukizi.
Tayari ni miongoni mwa nchi maskini sana duniani. Mali, Burkina Faso na Niger zinajitahidi sana kukabiliana kujaribu kuudhibiti uasi wa wanajihad ambao umewalazimisha kiasi cha watu milioni 1 kukimbia makwao. Wengi wamepatiwa hifadhi katika kambi ambazo zimezagaa kote katika ukanda wa kusini mwa Sahara, ambako hakuna huduma za msingi na ambako watu wanaishi katika msongamano katika mahema madogo. Ibrahim Sare, mfanyakazi wa huduma za kibinadamu, anaelezea.
Bon, le défi c'est plus d'abord compliqué que de déplacer parce que personne,
Ni changamoto ya ziada kwa watu wasiokuwa na makazi, kwa sababu hawamjui yeyote, hawana chochote, na wote wanamtegemea mtu mwingine nje ya kambi au msaada kutoka kwingine.
personne. Toutes les ressources dépendent de quelqu'un d'autre qui vient en aide.
Sahel imegubikwa na vita tangu mwaka 2012 wakati waasi wanaotaka kujitenga walipokamata eneo kubwa la kaskazini mwa Mali na kuchochea mzozo ambao tangu wakati huo umewahusisha wanajihad.
Mapigano halafu yakaligubika eneo la katikati ya Mali na pia kusambaa katika mataifa jirani huko Sahel na eneo la Burkina Faso na Niger. Maelfu ya wanajeshi na raia wameuawa hadi hivi leo, lakini watu wengi zaidi wamekimbia ghasia na kutafuta hifadhi katika vijiji jirani au maeneo ya karibu kwenye mipaka ya nchi kwa matumaini kwa haya yatapita baada ya muda, kwa mujibu wa Berry. Wengi wao wanaishi maisha mabaya katika kambi za muda wakitegemea misaada. Maji mara nyingi ni adimu, chakula kinatolewa kwa mgao na huduma za vyoo ni chache. Virusi vya korona pia vinaongezeka kote katika mataifa haya matatu ya Sahel, ambako kuna hofu miongoni mwa serikali ambazo hazijajitayarisha kwa mlipuko mkubwa.
Voilà, en fait, nous sommes venus ce
Tumekuja Senu kuanza kampeni zetu za kuelimisha kuhusu virusi vya korona. Tunapozungumzia kampeni ya kuelimisha watu kuhusu virusi vya korona, pia ina maana vifaa vinavyotumika. Kwa hivyo tumevileta vifaa hivi vya afya kwenye kambi ya Senu. Tulianza na Senu kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi hapa tayari. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi mno kupata imani ya wakimbizi.
Mali imerekodi zaidi ya visa 40 vya virusi vya korona na vifo 5 mpaka hivi sasa. Burkina Faso ina zaidi ya kesi 300 na vifo 18, na Niger ina kesi zaidi ya 200 na vifo 10.
Mimi ni Dikembe Mutombo. Kwa ajili ya janga hili ninawashauri mjikinge, mnawe mikono yenu, lakini zaidi acha kuwa karibu na watu wengine, hasa wagonjwa. Baki nyumbani, ninakwambieni, baki nyumbani, baki nyumbani.
Tuelekee nchini Senegal ambapo maisha yalikuwa magumu kwa watoto wa mitaani kabla hata ya janga la COVID-19 kuzuka. Je, wakati huu ambapo janga hili limezuka, watoto hawa wapo katika hali gani? Mwandishi wa VOA Natalie Barge ametutumia ripoti inayosomwa hapa na Idi Ligongo.
Maisha hayajawahi kuwa rahisi kwa watoto wa mitaani mjini Dakar na miji mingine nchini Senegal. Na hivi sasa janga hili la afya ulimwenguni limezidisha hali ya maisha kuwa ngumu. Bila shaka COVID-19 na marufuku ya kutotoka nje kuanzia muda wa usiku hadi alfajiri kwa nchi nzima umeongeza mazingira ya maisha kuwa magumu zaidi kuliko hapo awali.
Indigne et inhumain que des enfants.
Nimegundua si jambo jema na ubinadamu ambapo watoto wengi wanatelekezwa katika hali ya namna hii. Hawakuomba wawe na maisha ya mtaani. Nafikiri serikali, jamii na mashirika ya kiraia, kila mtu hii leo anatakiwa kuangalia watoto hawa. Watu hawatambui kwamba watoto hawa ni sehemu ya janga la Senegal.
Dans la rue, c'est une bombe pour le Sénégal.
Kwa kawaida Village Pilot huwaondoa watoto hawa kutoka mitaani na kuwapatia makazi, lakini hivi sasa kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 30 ya shughuli yao, taasisi hii inaanza kugawa chakula kila siku. Baadhi ya watoto wa mitaani wamekimbia majumbani mwao na wengine wanaishi kwenye madrasa wakijifunza Quran. Watoto hawa wanalazimishwa na waalimu wa madrasa kuingia mitaani kuomba. Wengi wao wamekimbia shule hizo zisizo rasmi ambazo nyingi haziheshimu haki zao. Shirika linalofuatilia haki za binadamu la Human Rights Watch linakadiria idadi ya watoto wanaokaa huko madrasa nchini Senegal ni takriban 100,000. Serikali inadai kuingilia kati kuwaondoa watoto hawa kutoka mitaani na kuwafungulia mashtaka watu wanaowalazimisha kuomba, lakini watetezi wa haki za binadamu wanasema maafisa hawachukui hatua za kutosha kutatua tatizo hili. Kwa hakika omba omba watoto ni sehemu ya maisha ya kila siku mjini Dakar, wakati walimu wa madrasa ambao wanawanyanyasa watoto hawa hawana wasiwasi wowote ule.
Tuandikie maoni yako kupitia VOA Swahili at voanews.com. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Hakikisha unafuata kanuni za afya ili kujikinga na maambukizi ya COVID-19.